Karibu mtazamaji wa Deopa TV, na leo tutakwenda kumwangazia Tundu Antipasi Mughwai Lissu. Tundu Antipasi Mughwai Lissu alizaliwa tarehe 20 Januari ya mwaka 1968 katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Ni mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania. Alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2010, na mwaka 2015 alifanikiwa kutetea nafasi yake tena ndani ya jimbo hilo. Mbali na kuwa mbunge, Tundu Lissu ni mwanachama na mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tundu Lissu husifika kwa tabia yake ya kuikosoa serikali kwa kiasi kikubwa, akitumia taarifa na takwimu nyingi. Kumekuwa na mitazamo chungu mzima iliyowekwa wazi na mbunge huyu, na alishawahi kusema hata nyamaza kuikosoa serikali labda afe. Alisema hivyo kwa sababu mara kadha wa kadha alikuwa akikamatwa na polisi na kutiwa ndani hadi alipokubaliwa kuwekewa dhamana. Mnamo tarehe ya 7 Septemba 2017 majira ya saa 7 mchana alipigwa risasi 38, lakini 16 tu kati ya hizo ndizo zilizompata katika sehemu za mkononi, miguuni pamoja na tumboni. Tukio hilo lilitokea nyumbani kwake Dodoma Area D. Baada ya kupata matibabu ya awali, Lissu alisafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Baada ya hapo alisafirishwa hadi Ubelgiji alipoendelea kufanyiwa upasuaji hadi kufikia operation 22. Tukio hili lililaaniwa vikali na viongozi na watu mashuhuri mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliandika kwa masikitiko katika ukurasa wake wa Twitter kwa kulaani tendo hilo lisilo la kibinadamu. Hivi majuzi Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alitangaza kuwako wazi kwa kiti cha ubunge cha Singida Mashariki ambacho kilikuwa kikikaliwa na Tundu Lissu. Licha ya kuwako na mapingamizi kadhaa, lakini hayakufua dafu kwa uchaguzi kutokufanyika jimboni humo. Baada ya uchaguzi kufanyika, kaka yake Tundu Lissu alikwenda mahakamani akimwakilisha Tundu Lissu ili kuzuia kutokuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo hilo Julius Mtatiro. Hoja ya Chadema ilikuwa ni kuitaka mahakama kubatilisha maamuzi ya spika kutokumtambua Lissu kama mbunge wa Singida Mashariki, huku chama cha Lissu kikidai ya kuwa Lissu bado yu mgonjwa na serikali inalitambua hilo, wakikizana na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ambaye yeye amesema hatambui alipo Lissu. Hata hivyo, chama chake kimesema kitakwenda kukata rufaa Mahakama Kuu ili kudai haki ya Lissu, swala ambalo watu wengi wanalingoja kuweza kujua nini hatima ya Tundu Lissu na ubunge wa Singida Mashariki. Hiyo ndiyo historia fupi ya Tundu Lissu pamoja na safari yake ya siasa na ubunge wa Singida Mashariki. Kwa more info endelea kutazama Deopa TV.